Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Shukrani kwa kuendelea kuwa na sisi na kutupa sapoti muda wote. Endeleeni kusubscribe muwe wa kwanza kutumiwa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Na kwa leo stori nyingine kubwa ambayo nimewasogezea hapa ni bifu ambalo linaendelea chini kwa chini kati ya mwanadada Miss Tanzania wa 2006 namzungumzia Wema Isaac Sepetu na Hamisa Mobetto, chanzo ikiwa ni Diamond Platnumz na wala si mwingine. Obviously warembo hawa huwa hawagombani hovyo hovyo pasipo kuwepo na mapenzi kuhusika. So tunavyoongea hivi sasa Diamond Platnumz na Wema Sepetu wamerudiana na mapenzi yao yamekuwepo kwa muda sasa. Yani unaambiwa Wema Sepetu anakwenda nyumbani kwa Diamond Platnumz muda wowote anaojisikia na anaondoka muda wowote anaojisikia, kwa sababu sio siri tena, watu wote wa WCB ama Wasafi wanayafahamu mahusiano ya kwake Wema Sepetu na Diamond Platnumz, na ndio maana pia ukipita kwenye peji ya kwake Wema Sepetu utaona zile shemela shemela zimekuwa nyingi sana, akina Lavalava, akina Mbosso wakicomment kwenye ukurasa wa Instagram wa Wema Sepetu utawakuta wanamuita Shemela na vitu kama hivyo, na obvious wanafanya hivyo kwa sababu ni mtu ambaye yupo karibu na Diamond Platnumz kwa hivi sasa. Basi bwana, juzi kati hivi Diamond Platnumz alimuaga Wema Sepetu na kumwambia anakwenda kwake Hamisa Mobetto kumuona mtoto Dylan. Kama mnakumbuka, kuna mapicha picha yalisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii yakimuonesha Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz wakiwa na Dylan. Unaambiwa kipindi hicho walikuwa wamepiga hayo mapicha picha. Pia kuna tukio lingine lilitokea kwenye hicho hicho kipindi. Unaambiwa baada ya kuonana mitego mitego ya hapa na pale, wakaamua kupasha kiporo. Unaambiwa wakajunjiana mle kwenye gari, ikawa ni habari nyingine. Kozi mpambe wa kwake Diamond Platnumz asiyempenda Hamisa Mobetto aliona hili tukio na akaamua kumtonya Wema Sepetu, na hapo ndipo bifu zito baina ya Wema Sepetu na Hamisa Mobetto likaanza na likapamba moto haswa. Mambo yakawa mengi sana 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 sana, sikwambie jirani. Tujikumbushe kidogo tu, tunafahamu kabisa Hamisa Mobetto ni mzazi mwenza wa kwake Diamond Platnumz na wana mtoto ambaye ni Dylan, na mara zote wamekuwa kwenye mahusiano tu, lakini kinachojitumiza zaidi mara zote Diamond Platnumz hajawahi kumclaim Hamisa Mobetto kwenye public ama kwenye umma hata mara moja. Mara zote amekuwa akikanusha kutoka kimapenzi na Hamisa Mobetto. Hata kuja kujulikana yupo na Hamisa ni baada ya Hamisa kuamua kusambaza picha na video mbalimbali zikionyesha kile ambacho kilikuwa kikiendelea baina yake na Diamond Platnumz. Na hii ni baada ya kuona kwamba mtoto wake Dylan anakwenda kukosa haki zote za msingi, kwa sababu still Diamond Platnumz pamoja na kuzaa na Hamisa Mobetto alikuwa anaendelea kudinai kwamba hajawahi kutembea na Hamisa na hana mtoto naye, na Hamisa katika kuprotect maslahi ya mtoto wake aliamua kumwanika Diamond Platnumz, na hapo ndipo watu wengi wakajua kwamba Hamisa na Diamond Platnumz wamewahi kuwa kwenye mahusiano. Lakini maybe kwa hivi sasa Diamond Platnumz kwa sababu anamtambulisha Hamisa mara chache kwa kusapoti kazi zake, ndio maana pia Hamisa amepata jeuli ama amekuwa anajipa matumaini huenda this time around Diamond Platnumz akamtambulisha public, kwa sababu amekuwa akisapoti kazi zake na amekuwa akilisema hilo waziwazi. Maybe hicho ndo kinampa matumaini kwamba atatambulishwa, lakini bado tunajiuliza ni nani kati ya Wema Sepetu na Hamisa Mobetto ambaye atatambulishwa public kama official girlfriend wa kwake Diamond Platnumz. Ni maswali yetu sisi ambao tunajiuliza, na nyinyi wadau mnaruhusiwa kutoa maoni yenu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea baina ya Diamond Platnumz, Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini pia swali lingine ni kwa nini Diamond Platnumz humrudia Wema Sepetu mara tu anapopata pesa? Mind you, wote tunafahamu juzi kati Wema Sepetu alilamba bonge la dili la zaidi ya shilingi milioni 400 za Kitanzania ambalo alipewa na DSTV baada ya kuuza tamthilia yake ya Kalma ambayo mpaka hivi sasa inarushwa kupitia DSTV na inafanya vizuri sana na imejizolea mashabiki wengi sana, na Wema Sepetu alipata mkwanja wa kutosha tu. Na toka amelamba hili dili, marafiki wengi sana wamejirudisha kwenye maisha ya Wema Sepetu, jambo ambalo pia limekuwa likitia mashaka sana, huku wengi wakisema marafiki wa Wema Sepetu kuja kwenye maisha ya Wema Sepetu kwa ajili tu ya kumtumia. Lakini pia hiki ndo pia kinachoonekana kwa Diamond Platnumz.
Na Wema Sepetu, kwa sababu pia mara nyingi Wema Sepetu anapopata pesa ndipo Diamond Platnumz hujirudisha kwenye maisha ya kwake Wema Sepetu. Obviously mara hii pia yawezekana akawa amekuja kwa ajili ya huo mkwanja ambao Wema Sepetu ameupata siku za hivi karibuni. Sisi still bado tunaendelea kufuatilia hili telenovela la kwake Diamond Platnumz tuweze kujua mwisho wake ni nini na kipi kitachotokea. Endelea kustiki na sisi, utajua kila kitu kupitia hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na ushare pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.